Anajinasibisha na kheri, hakuitaja shari,
Akaihusisha na yeye. Taalimu lana al-adaba ma Allah, anatufundisha sisi tuwe na adabu na yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Fasharru la yunsabu ila Allah, shari hainasibishwi na Allah. Adaban, kwa sababu ya adabu tu
ya maongezi. Wa in kana minhu khalqan wa taqdira, ijapokuwa na shari pia inatokana na Allah. Yeye ndo aliyeumba kheri na shari na ndiye anayekadiria ya kheri na ya shari, lakini kwa adabu ya maongezi hanasibishiwi Allah kwa utukufu wake na mambo mabaya au ya shari. Qul kullu min indillahi, japokuwa Qur'ani inasema, inamwagiza Mtume waambie yote yanatokana na Allah, kheri na shari zinatokana na Allah, lakini kwenye maongezi shari hainasibishwi na Allah kwa sababu ya adabu, kuonyesha adabu. Hata Nabii Ibrahim amenukuliwa katika Qur'ani alipokuwa anatadharai kwa Mola wake, akasema ndiye ambaye kaniumba na ndiye aliyenipa uhai, ndiye anayenipa riziki nikiumwa. Hakusema anaponipa maradhi yeye ndo ananiponyesha. Akasema wa idha maridtu, nikiumwa mimi, fa huwa yashfini, japokuwa maradhi yanakadiriwa na Allah. Lugha kama hizo ndo tunatakiwa tuongee. Mambo mabaya yote yatafute pa kuyapachika, lakini usimnasibishie Allah. Mazuri ndo unamnasibishia Allah. Adaban
Ban ma Allah. Hiyo ni faida moja. Faida ya pili, alfaidatu thania, faida ya pili au tanbihi tuseme, Shekhe ametupa tanbihi. Rawa Muslimun fi sahihihi, Muslim amesimulia hadithi kwenye Sahihi Muslim, kwenye kitabu chake kinaitwa Sahihi Muslim, an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama. Hadithi hii ni maneno yanayotokana na Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, annahu qala, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama amesema, inna Allaha idha ahabba abdan, Allah anapompenda mja katika waja wake, daa Jibrila, humwita Jibril. Allah viumbe wake wote anawajua, wazuri wabaya, lakini anapompenda mmoja katika waja wake, daa Jibrila, humwita Jibril ambaye ni malaika. Faqala, Allah akimwita Jibrili humwambia huyo Jibril, inni uhibbu fulanan fa ahibbahu. Jibril, nimekuita na kuambia na kutaarifu, mimi ninampenda fulani na wewe mpende. Hiyo ni oda, amri. Allah anamwita Jibril. Na kwa nini anamwita Jibril? Jibrili ndiye malaika anayeshughulika na masala ya kiutawala kwenye ufalme wa Allah, ndiye anayeleta miongozo kwa mitume na mambo mengine. Kwa wadhifa wake hupewa majukumu yanayofanana na wadhifa aliyopewa. Kwa hiyo Allah anamwita Jibrili kwa wadhifa wake, maye ni mmoja katika wale malaikatul muqarrabin, malaika walio karibu na Allah kwa sababu ya nafasi zao za kiutendaji. Kwa hiyo anaambiwa Jibril na Mola wake, inni uhibbu Jibril, nampenda. Muumba anampenda kiumbe wake, anamwagiza na Jibrili ambaye pia ni kiumbe wake, anamwambia fa ahibbahu, na wewe nataka umpende huyo fulani. Qala, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, fayahibuhu Jibrilu, Jibril papo hapo huchukua agizo alilopewa akalifanyia kazi, na yeye humpenda huyo anayependwa na Allah. Thumma yunadi fi samai, halafu hutoa tangazo mbinguni kote. Mbinguni ni ulimwengu wa malaika, wanaishi malaika huko.
Kwa hiyo yeye kwanza huanza kutekeleza agizo alilopewa, akampenda huyo anayependwa na Allah, halafu huwaamrisha malaika wote, kwa sababu yeye ndo kiongozi wa malaika wote pia. Mutain thamma amin. Jibril agizo lake linatiiwa mbele ya malaika na ni mwaminifu kwenye dhamana aliyopewa. Kwa hiyo akishapewa yeye agizo, na yeye analishusha kwa malaika wote, anatangaza mbinguni, fi ahli samai, kwa wakazi wa mbinguni. Fayaqulu, kwenye tangazo lake hilo husema, inna Allaha yuhibbu fulanan, enyi malaika, Allah anampenda fulani. Faahibuhu, mnatakiwa nyote mumpende. Fayahibuhu ahlu samai, kwa hiyo viumbe wa mbinguni humpenda huyo ambaye anapendwa na Allah, wote wanampenda. Malaika wanakuwa hao siku zote wao wako positive. Wa idha abghadha abdan, pia Allah anapomchukia mja aliyependwa hutangaziwa kuwa huyo anapendwa na Allah na nyie mpendeni. Lakini kinyume chake pia Allah anapomchukia mja katika waja wake, daa Jibrila, humwita Jibril pia, fayaqul, akamwambia inni abghidhu fulanan, mimi ninamchukia fulani, simpendi. Faabghidhu, na kuagiza na wewe Jibril mchukie. Kwa hiyo Allah anamchukia na Jibril hapo hapo humchukia. Qala, anasema Mtume, fayabghidhuhu Jibril, Jibril akipewa agizo, mimi ninamchukia fulani na wewe mchukie, Jibril humchukia huyo mtu hapo hapo. Thumma yunadi fi ahli samai, halafu hutangaza kwa wakazi wa mbinguni. Jibril huyo akasema katika tangazo lake, faabghiduhu, Allah anamchukia fulani, nyote mnapaswa mumchukie. Fayabghidunahu, kwa hiyo viumbe wa mbinguni wanamchukia huyo mtu. Anaweza akawa yuko Jang'ombe, yuko Mississippi, yuko Washington, yuko wapi, popote pale katika dunia hii, wanatujua walioko mbinguni. Kwa hiyo Allah anamchukia fulani, mchukieni, wanamchukia viumbe wa mbinguni. Thumma tudau lahu albaghdai fil ardi, halafu ile chuki walioichukia viumbe wa mbinguni inashushwa hapa ardhini, na viumbe wa ardhini wanamchukia huyo mtu automatically. Kwa hiyo anayependwa na Allah akapendwa na malaika, mapenzi hayo hushushwa hapa ardhini. Viumbe wote walio upande wa Allah huwa na wao wanaingiziwa hayo mapenzi, akapendwa yule ambaye anapendwa na Allah. Na chuki vile vile, anayechukiwa na Allah ikatangazwa mbinguni, mchukieni, ile chuki inashushwa hapa ardhini. Viumbe wote walio upande wa Allah wanamchukia automatically. Hizo ndo faida au tanbihi kwa mujibu wa aya tulizopita huko nyuma, kwamba tupo duniani tunajiona tuko huru, lakini hatuko huru kama tunavyofikiria. Mambo yetu yanasimamiwa, yanaendeshwa, panatolewa maagizo, yanafanyiwa kazi bila sisi wenyewe kujua. Qala Allahu Ta'ala, amesema Allah mtukufu, inna Allaha astafa Adama wa Nuha wa ala Ibrahima wa ala Imrana ala alalamin. Allah amemteua Adam, akamteua baadaye Nuhu, na baadaye akamteua Ibrahim na familia yake au na nasabu yake, akateua na nasabu au na familia ya Ali Imran ala alalamin. Wameteuliwa hawa wakapewa hadhi kwenye ulimwengu wa zama zao. Ulimwengu wa zama za Adam, Adam ndo aliteuliwa. Ulimwengu zama za Nuhu, Nuhu ndo aliteuliwa. Ulimwengu wa zama za Ibrahim, Ibrahim ndo aliteuliwa. Na ulimwengu wa zama za Imran, Imran ndo aliteuliwa na descendants yake. Dhurriyatan ba'duha min ba'din, hawa waliotajwa hapa ni nasabu moja, kwa sababu ni vizazi vyao wenyewe kwa wenyewe.
Ametajwa Nuhu, lakini Nuhu anatokana na kizazi cha Adam.
Sema hivyo Al-Alimu, alafu unajua walivyokusudia nyoyoni mwao wenye kusema, na wewe unajua dhamiri yangu. Falamma wadaatha, huyu mama alipozaa mimba yake hiyo, qalat, alisema baada ya kumuona mtoto wake, Rabbi, ewe Mola wangu, nilikusudia niliyoyakusudia, nikadhamiria niliyoyadhamiria, lakini naona imekuja tofauti. Inni wada'tuha untha, mtoto nimepata wa kike, na shughuli hizo za kushughulikia misikiti si za mwanamke, lakini mtoto nimepata wa kike. Pengine alikuwa na matumaini akipata mtoto wa kiume amweke katika, amtumie katika kushughulikia masala ya dini, lakini akaja akaona akapata mtoto wa kike. Kwa hiyo akaripoti tena kwa Mola wake akamwambia, Rabbi, ewe Bwana, inni wada'tuha untha, mimi nimezaa mimba yangu lakini nimepata mtoto wa kike. Mama anasema hivyo, wallahu a'lamu bima wada'at, hali ya kuwa Allah anakijua alichokizaa, anaripoti alichozaa, hali ya kuwa Allah anajua alichokizaa. Walaisa dhakaru kaluntha, na mtoto wa kiume hafanani na wa kike. Shughuli na majukumu aliyokadiria si aghlabu kufanywa na mtoto wa kike. Sasa inakuwaje? Lakini mama akaendelea kumwambia Allah, wa inni samaituha Maryama, mimi nimempa jina mtoto wangu huyu Maryam, nimempa jina Maryam. Wa inni u'idhuha bika wa dhurriyataha minash shaitani rajim, nami ninamkinga mtoto wangu huyu kwako na kizazi chake atakachokizaa, ninamkinga na shaitani aliyebaidishwa na rehma za Allah. Fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin, Allah alimtakabalia dua zake huyu mama, kutakabaliwa kuzuri, yani kakubaliwa maombi yake positively. Wa ambataha nabatan hasanan, na Allah akamkuza mtoto huyu makuzi mazuri, akakuwa mwenye afya, akuwa haraka haraka, akili yake ikawa kubwa, alafu akawa na tauhidi, ni mtu mwema mcha Mungu, japokuwa wa kike. Wakafalaha Zakaria, na mtoto huyu Maryam alilelewa na Zakaria. Wakafalaha Zakaria, Zakaria ndo akamlea mtoto huyu kwa sababu amezaliwa babake alishafariki. Kwa hiyo Zakaria akachukua masuhulia ya ulezi ya mtoto huyu. Kullama dakhala alaiha Zakaria almihraba, Zakaria kila akiingia kwenye chumba maalum alichokitenga kwa ibada huyu mtoto, maana Zakaria ndo mlezi. Ukiicha anakwenda kumuuliza hali, umeamkaje? Kuna shida gani? Vipi leo kunahitajika nini? Lakini Zakaria ambaye ndo mlezi, baba mlezi, kila akiingia kwenye chumba cha Maryam, wajada indaha rizqa, Zakaria huwa anakuta vyakula, riziki, anakuta riziki mbalimbali mle ndani, na yeye ndo mlezi, hajui zinatoka wapi. Analazimika kwa sababu ya jukumu lake ahoji, na huyu ni mtoto wa kike, shakuwa mkubwa, ana sehemu yake mwenyewe anapofanya faragha zake, ibada zake. Zakaria akenda huko anakuta kawekewa vyakula huyu mtoto. Qala, Zakaria akawa anamhoji, ya Maryam, ewe Maryam, anna laki hadha, vyakula hivi wewe unavitoa wapi? Unavipata wapi? Jukumu hilo, masuhulia hayo, lazima ahoji. Humu nyumbani kwangu, huyu mtoto wa kike yuko kwenye dhamana yangu, mbona mnafanyika mambo ya ajabu ajabu? Anauliza, inakuwaje hivi vitu? Qalat,
Yule mtoto hujibu, huwa min indillahi, hivi mnavyoviona vinatoka kwa Allah, Allah ndo ananiletea. Inna Allaha yarzuku man yashau bighairi hisab, Allah humruzuku amtakaye basi na namna inayotegemewa au inayotazamiwa na mtu mwenye kuruzukiwa. Anaweza akakuruzuku kwa namna ambayo hukuitarajia. Kwa hiyo mimi nashtukia naletewa tu hivi vitu, Allah ndo analeta. Hajaja mtu humu kuniletea, Allah ndo analeta. Hapa ni mwanzo wa historia ya familia ya watu wanaonasibishiwa makubwa, ambayo kuna makosa ya kiimani yanafanyika, kwa sababu kwenye familia hii ndiko alikotokea Nabii Isa alayhi salam. Mariamu huyu anayezungumzwa, aliyezaliwa na akaombewa dua, ndo mama yake Nabii Isa alayhi salam, ambaye watu wanasema huyu ni mama wa Mungu, kazaa Mungu. Mariamu huyu. Yaani mtu akipenda pahala mapenzi yakawa makubwa, tena huongezwa chumvi. Ndio maana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema kuwaambia umati wake, la tatiruni kama atrat nasara Isa ibn Maryam, msiongeze chumvi katika kunisifu, msinisifu mpaka ikapitiliza kama walivyopitiliza Wakristo katika kumsifu Isa mwana wa Maryam. Wengine wakamwita ndo Mungu mkuu na mwokozi wetu. Yaani huyo Mungu mwenyewe akawa hana nafasi tena. Mungu mkuu na mwokozi ni Yesu Kristo. Wengine wakawa na itikadi hiyo. Wengine wakampa hisa kwenye uungu, wakasema uungu na tatu, kuna ya Baba na ya Mwana na ya Roho Mtakatifu. Kwa kule kumpenda kwao kupitiliza, basi wakamuunganisha kwenye nasabu ya uungu moja kwa moja. Huko ni kuongeza chumvi. Wengine wakasema ni mtoto wa Mungu, mwana pekee wa Mungu. Yaani Mungu ana mtoto mmoja tu, mtoto wake pekee ndo huyu. Ndiyo mnampenda na mnapaswa kumsifu Yesu Kristo, lakini si kupitiliza mipaka kama hivi mpaka mkaishusha hadhi na heshima ya Allah muumba, mkaipachika mahala ambapo haifiti, si mahala pake. Kwa sababu hizo ndiyo mwanamke pekee aliyetajwa kwa jina lake ndani ya Qur'ani ni huyu mmoja, Maryam. Hajatajwa mwanamke mwingine kwa sababu ya kuhifadhiwa, heshima zao kulindwa. Wanawake wanastiriwa stiriwa, wakisifiwa wanasifiwa kwa ishara, lakini Maryam katajwa kwa jina lake kama mnavyoona hapa. Kwa hiyo tunasimuliwa na kama tulivyosoma huku mwanzo wa sura kwenye utangulizi kwamba asilimia kubwa ya sura hii ya tatu inadili na akida za Wakristo walioyaingiza kwenye imani yao ya dini ambayo sio sawa, na ndio imekuja Qur'ani kufanya correction, kuwasahihisha, japo wenyewe hawataki. Walioko leo kinachojiri si makosa yao, ni makosa yaliyofanywa na wazee wao waliopita huko nyuma. Sasa wao kama wana akili wasome kwamba hili kweli ni kosa, warekebishe. Tulisoma historia huko kwamba walikuja viongozi wa dini kwa Mtume wakamuuliza, wakakinaishwa kwa hoja, wakasilimu. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa, kama ambavyo asilimia kubwa thuluthi, takriban thuluthi moja ya Suratul Baqara imezungumzia kadhaya za Wayahudi, na hii sura Suratul Baqara yenye aya 200, karibu aya 100, 100 kasoro kidogo, inazungumzia kadhia za Wakristo. Kwa hiyo hapa kuna taaluma ya kutosha kwa mwenye kutunza nadhari yake akazingatia kinachosemwa, ajifunze usahihi wa mambo, asiseme mimi ninashika nilichorithi kwa wazee. Wazee si wapumbavu. Usahihi ndio huu uliozungumzwa hapa.
Kwa hiyo tunaanza kusoma hizo aya. Lamma bayyana ta'ala anna mahabbatahu la tatimu illa bimutabaati rasuli wa ta'ati, bimutabaati rusuli wa ta'atihi. Baada ya kusoma kipande kilichopita, Allah akatubainishia kwamba kumpenda Allah mtukufu hakutimii ikiwa mwenye kumpenda Allah hajafuata walichokuja nacho mitume. Lazima uheshimu, ufuate kile ambacho wale aliyowatuma Allah kakufikishieni. Msirekebishe, msiongeze chumvi wala msipunguze. Mapenzi ya kumpenda Allah hayatimii ila yanatimia kwa kufuata waliokuja nayo mitume na kuwatii hao mitume bila ya kumbagua yoyote, kama tulivyopitia kwenye Suratul Baqara, la nufarriqa baina ahadin min rusulihi, sisi hatumbagui, hatumkatai yoyote katika mitume aliyowatuma Allah. Bayana, hapa anabainisha Allah subhanahu wa ta'ala ulu wa darajati ar-rusul, daraja za juu za mitume, wa sharafi manasibihim, na heshima ya hadhi zao walizonazo, manasib zao. Akataja manasib ya mitume hao, fabadaa bi Adam awwaluhum, ameanza kwa Adam alayhi salam, yeye ndo binadamu wa kwanza, lakini ni mtume pia, kamteua na ndiye aliyemuumba mwanzo. Wathanna binuhi, nafasi ya pili akamweka Nuh alayhi salam, abil bashari thani. Nuhu anaitwa baba wa pili wa binadamu. Baba wa kwanza wa binadamu wote ni Adamu alayhi salam, ambaye hata huyo Nuhu anatokana na Adamu. Lakini Nuhu anaitwa abul bashari thani, ni baba wa pili wa binadamu walioujaza ulimwengu huu. Kwa nini? Kwa sababu wakati wake Allah aliiangamiza dunia yote, wakabakia watu wasiotimia 100 kwenye safina na Nuhu. Hao waliookolewa pamoja na Nuhu, kama Qur'ani inavyosimulia, dhurriyata man hamalna ma'a Nuhi, waliokolewa duniani ni kizazi cha wale watu wachache tuliowabeba kwenye safina pamoja na Nuhu. Kwa hiyo dunia imejaa watu sasa hivi, watu wote walioko duniani wamezaliwa na wale watu wachache waliookolewa kwenye safina ya Nuhu wakati wa gharika kubwa. Kawekwa nafasi ya pili baada ya Adam, Nabii Nuhu alayhi salam. Thumma ata thalithan, halafu nafasi ya tatu ya maratibu za hao mitume aliyowataja hapa, nafasi ya tatu bi ali Ibrahim, ikenda kwenye familia ya Ibrahim. Ibrahim naye pia anaitwa Abul Anbiya, baba wa manabii, kwa sababu Ibrahim alayhi salam ameishi maisha yake ya ujana mpaka akafikia utu uzima, hakuwa na mtoto. Allah akaja akamkirimu watoto wawili wa kiume uzeeni, na watoto wake wawili wote walikuwa ni manabii watukufu sana. Mmoja akasifikana na sifa ya ilmu na mmoja akasifikana na sifa ya hilmu, upole, utiifu, unyenyekevu. Kwa hiyo nafasi ya tatu ni ya Ibrahim, na imetajwa Ali Ibrahim, familia ya Ibrahim, kwa sababu Ibrahim amezaa watoto wawili, wote ni manabii, Allah kambarikia. Na kutokana na hawa watoto wake wawili, kwenye kizazi chao wameshuka mitume wengi tu. Kwa kupitia Ishaqa ndo wamezaliwa mitume wote wale waliotumwa kwa Banu Israili, akianza Yusuf, ambaye Yusuf ni mtoto wa Yakubu, na Yakubu ndo Israeli mwenyewe. Yakub ni mjukuu wa Ibrahim kwa kupitia mwanawe Ishaqa. Kazaa katika watoto wake Yakub katoka mtume, na kushuka chini, kila kikija kizazi wanakuja mitume mitume mitume, wote hawa kina Daudi, Suleimani, nani ni Banu Israili, ni kizazi cha Ibrahimu.
Na kwa kupitia mtoto wake wa kwanza Ismail. Baada ya Ismaili hakukuja mtume isipokuwa baada ya miaka mingi ndo akaja akazaliwa Nabii Muhammad. Nabii Muhammad anatokana na mtoto wa kwanza wa Ibrahim alayhi salam, Ismail. Mfahamiana? Kwa hiyo kaibariki familia ya Ibrahim, kizazi cha Ibrahim. Fandaraja fihim rusulullah, kwa kupitia familia ya Ibrahim wameshuka mitume wengi wa Allah. Akipita huyu kama si mtoto wake mjukuu wake atapata nabii mwingine. Wamekuja anbiya na mursalin kwenye kizazi cha Ibrahim. Li'annahu min waladi Ismail alayhi salam. Fandaraja fihim Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kwenye hii familia ya Ibrahim ndimo alimozaliwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume Muhammad, li'annahu min waladi Ismail, kwa sababu Mtume Muhammad anatokana na kizazi cha Ismail, mtoto wa kwanza wa Nabii Ibrahim. Thumma ata rabian alu Imran, alafu nafasi ya nne baada ya Ali Ibrahim ikaja nafasi hiyo kwa Ali Imran, familia ya Imran. Fandaraja fihi Isa alayhi salam, kwenye familia ya Imran ndimo alimotoka Nabii Isa alayhi salam. Wa aqaba dhalika bidhikri thalathi qasas, baada ya kutajwa kisa, baada ya kutajwa hizi ausafi za hawa mitume waliotajwa, Allah baadaye akataja visa vitatu, akatutajia visa vitatu, thalathu qasasi, visa vitatu tumesimuliwa. Qissatu wiladati Maryam, pametajwa kisa cha kuzaliwa kwa Maryam, ndio hichi ambacho tunasoma kwenye hizi aya tunazoanza nazo. Wa qissatu wiladati Yahya, mmetajwa na kisa cha kuzaliwa kwa Yahya. Isa na Yahya walizaliwa karibu zama moja, waliishi pamoja, wakafanya kazi pamoja ya utume. Kuna mitume wengine walikuwa wanakutana wawili watatu zama moja. Kwa hiyo Isa na Yahya walikuwa pamoja. Wa qissatu wiladati Isa, pia mmetajwa kisa cha kuzaliwa kwa Isa. Kwa hiyo Maryam, Yahya na Isa wote wanatoka kwenye hiyo familia ya Imran. Wa kulluha khawariqun lil'adati, visa hivi vitatu vilivyotajwa baada ya kutajiwa maratibu za hao mitume, visa hivi vitatu vyote ni miujiza, ni mambo ambayo yako nje ya ada ya kimaumbile. Hivi visa vilivyotajwa hapa ni miujiza ya Allah, ni matukio yaliyo nje ya ada ya kimaumbile. Tadullu ala qudrati al-ali al-qadir, miujiza hii inaonyesha dalili ya uwezo wa Allah ambaye ni mtukufu kuliko watukufu wote na ana uwezo kuliko wote wenye uwezo. Allah ndo muweza wa kila kitu. Kwa hiyo Allah ameanza kusema inna Allaha astafa Adama, Allah amemteua Adam, kama ilivyo katika aya nambari 75 ya sura ya 22 Suratul Hajj. Allah amesema Allahu yastafi minal malaikati rusula wa minan nas inna Allaha samiun basir. Allahu yastafi, Allah huwa anateua, minal malaikati rusula, katika malaika huteua wajumbe wake. Yani kukiwa na jambo linataka kukabidhiwa mtu dhamana, huyo wa kupewa dhamana Allah hakurupuki tu, huangalia mazingira waliopo wote, akamchagua the best of them all kumpa dhamana hiyo. Ndio hiyo istifai yenyewe. Mfahamiana vizuri. Kama kunahitajika kwa zama hizi duniani awepo mtume, dunia ina mamilioni ya watu. Kwa hiyo Allah huangalia kwenye nyoyo za viumbe wake nani ni bora zaidi kuliko wote, akamteua akampa hiyo dhamana.
Umefahamiana? Kwa hiyo Allah hufanya uteuzi wa kutoa dhamana zake za kiutendaji kwa malaika, na pia hufanya uteuzi wa kutoa dhamana zake za kiutendaji kwa watu. Allahu yastafi, Allah huteua minal malaikati rusula, huteua wajumbe wa kuwapa kazi zake na majukumu yake katika malaika. Wa minan nasi, na katika watu pia Allah huteua, huchagua alafu wakateua, huyu ndo anayefaa zaidi. Allah anasikia na anaona. Kwa hiyo istafa maana yake ikhtara, istafa maana yake ikhtara, kachagua, alafu ndo akafanya uteuzi baada ya kuchagua. Katika wote wa zama hizi huyu ndiye anayefaa. Wa asluhu min as-safwati, asili ya hili neno ni kutokana na kitu as-safwa, yani kitu teule. Katika hivi the best ni hiki, yani jaalahum safwatu khalqihi, hawa aliyowateua kawafanya ndiyo tunu, ndiyo wazuri, ndiyo bora zaidi kwa mujibu wa zama zao kuliko wengine. Inna Allaha astafa Adam, yani inna Allaha ikhtara linubuwati, inna Allaha ikhtara lilbunuwati safwati khalqihi minhum Adam abul bashar au linubuwati. Inna Allaha ikhtara linubuwati safwatu khalqihi, Allah ameteua dhamana au wadhifa wa utume kumfanya awe mtume katika viumbe wake, yule mteule katika viumbe wake ambaye wa kwanza ndo huyo Adam alayhi salam, Abul Bashari, baba ambaye kutokana na yeye ndo wamezalikana wanadamu wote. Kwa hiyo kule kumuumba kwake na kumuandaa kwake alishakuwa mwenyewe anajua atawaumba wangapi, lakini aliyemchagua kwa wakati huo ndo huyo Adam. Baadaye, baada ya muda kupita, wa Nuha akafanya uteuzi kama huo kwa Nuhu, akamchagua kwa zama zake, huyo ndo anafaa kupewa hiyo nafasi. Sheikhul Mursalin, lakabu yake nyingine Nabii Nuhu anaitwa Sheikhul Mursalin, mzee wa mitume. Wa ala Ibrahim, pia Allah amefanya uteuzi kuiteua familia ya Ibrahim, yani alu Ibrahim bimaana ashiratahu, kauteua ukoo wake Ibrahim na kile kilichozalikana na yeye. Wadhawi qurbahu, na wale wenye ukaribu naye. Wahum, na hawa walio karibu na Ismail, walio karibu na Ibrahim, Ismail wa Ishaq, ni Ismail na Ishaqa, hawa ndo watoto wake aliozaa. Wal anbiya min auladihima, na manabii waliozalikana kutokana na watoto wa Ismaili na Ishaq. Wa min jumlatihim, na katika jumla ya waliozaliwa kutokana na Ali Ibrahim, khatamul mursalin, ni huyu mtume wetu wa mwisho Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ala Imran, pia Allah ameiteua familia ya Imran, yani ahlu Imran, watu wa nyumba ya Imran. Wa minhum, na katika hawa watu wa familia ya Imran, Isa ibn Maryam, ni Isa mtoto wa Maryam, khatamul anbiya bani Israil, khatamu anbiya bani Israil. Isa ndo mtume wa mwisho aliyetumwa kwa taifa la Israeli baada ya kuondoshwa utume kwa Bani Israili ukapelekwa kwenye taifa jingine, ndipo ukaja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kawateua hawa wote kwa zama zao, ala alalamin, kuliko walimwengu wengine waliokuwepo nyakati hizo. Hawa ndo walikuwa wateule wa Allah.
Hawa istafahum, amewateua Allah ala alami zamanihim, kwenye ulimwengu wa zama zao, watu wote waliokuwepo wakati huo Allah akateua hawa. Qala Al-Qurtubi, amesema mwanachuoni Qurtubi, wa khassa haulai bidhikri, Allah amewataja hawa kwa kuwaainisha, min baini al-anbiyai, wakati hawa manabii wako wengi, kawataja hawa wakati Allah anao manabii wengi tu, wanafika 124,000, lakini kawataja Adam, Nuhu, familia ya Ibrahim na familia ya Imran. Kawataja hawa lianna al-anbiya warusula jami'an min naslihim, kwa sababu mitume wote aliyowatuma Allah, anbiya na mursalin, wanatokana na wazee hawa. Kwa ujumla wote watakuwa wanatokana na Adam, lakini tena ukishuka chini watakuwa hawa wamechomoka kutoka kwa huyu, hawa kwa huyu, hawa kwa huyu, ni katika silsila ile ile ya mitume. Ndio maana Allah akasema dhurriyatan ba'dhuha min ba'dhin, hawa ni vizazi vilivyozalikana kutokana na wao wenyewe kwa wenyewe. Yani istafahum, amewateua hawa Allah, mutajanisina fi dini, amewateua kwa sababu dini yao inafanana, dini yao ni kulingania tauhidi, Allah aabudiwe peke yake bila ya kushirikishwa na chochote. Kwa hiyo wameshikamana na dini ya tauhidi, watuka wasalahi, walikuwa ni watu wacha Mungu na wakasimamia watu wa zama zao, wakawasimamia watu wa zama zao waishi kwa mujibu wa ucha Mungu, wasalahi, na kutengeneza mambo duniani, sio kuharibu. Walisimamia salahi, sio fasadi. Ndio watu wa dini wanaotumwa, wanateuliwa wawe imara, na ndio maana kunafanyika uteuzi. Akiwa mtu hawezi jukumu lake, hawezi kuteuliwa, anateuliwa anayeweza jukumu lake. Wallahu samiun alim, na Allah anasikia na anajua. Allah anasikia na anajua. Kwa hiyo hoja ikiwa na nguvu, akili yako ikakubali hoja, unatakiwa ujisalimishe kwa kukubaliana nayo. Using'ang'anie ulichorithi kwa wazee wakati kinapingana na uhalisia au ukweli wa mambo ulivyo. Allahu samiun li aqwali al-ibadi, Allah anasikia kauli wanazoongea waja wake. Alimun bi dhamairihim, na pia Allah anajua yaliyofichikana ndani ya nyoyo zao walivyodhamiria. Hata kama hukusema, Allah anakujua umedhamiria nini moyoni mwako. Kwa hiyo ukisema, anasikia na anafahamu kwa kina maana ya ulichosema. Hata kama baadaye utakuja kupindisha maneno useme sikukusudia hivyo, Allah anajua, anasikia ulichosema na anajua ulichodhamiria. Idh qalat imra'atu Imran, aliposema mke wa Imran, yani udhkur lahum, hebu watajie ewe Mtume Muhammad, wakta qauli Imrani, wakati aliposema mke wa Imrani. Wasmuha, jina lake huyo mama alikuwa anaitwa Hannatu binti Faqud. Hanna, anaitwa Hanna binti Faqud, ndo mkewe bwana Imran. Usije ukachanganya madawa ukasema huyu ndo Imrani babake Musa, maana anaitwa Musa ibn Imran na huyu Maryam ibn Imran. Usije ukachanganya hivyo. Mama Hanna ndiye aliyemzaa Maryam, ndo mke wa Imran. Alisemaje huyu mama? Alisema, rabbi inni nadhartu laka, Mola wangu mimi nimeweka nadhiri kwako, ma fi batni, nimekiwekea nadhiri kilichomo tumboni kwangu, yani ni mjamzito wakati huo. Nimeweka kwako nadhiri kwa kilichomo tumboni kwangu, yani maana yake nadhartu liibadatika wa taatika, Ma ahmiluhu fi batni, nimeweka nadhiri ni muandae mtoto aliyeko tumboni kwangu akizaliwa awe ni mtumishi tu katika ibada zako na kukutii wewe maisha yote. Yaani nitamlea huyu akufahamu na maisha yake yote akutumikie wewe. Muharraran, nimemfanya awe wakfu, nimemwacha na kumsalimisha kwako totally aliyemo tumboni mwangu, na muandaa hivyo. Yani mukhlisan lilibadati wal khidma, mukhlasan, nimemwacha huru, hana malengo na majukumu mengine. Yeye akija hapa duniani itakuwa ni kwa ajili ya kukuabudu na kukutumikia wewe. Nitamfahamisha Mola wake aliyemuumba na ataishi maisha ya kumhudumia Mola wake aliyemuumba na kumwabudu. Fatakabbal minni, basi hii dua ninakuomba Mola wangu nitakabalie iwe hivyo. Fatakabbal minni, nitakabalie Mola wangu, innaka anta samiul alim, hakika wewe Mola wetu unasikia yanayosemwa na viumbe wako na unajua wanachokusudia. As-samiu liduai, wewe Mola wangu unanisikia ninachokuomba, dua yangu unaisikia. Al-alimu biniyati, pia unajua nia yangu, unajua nini ninachokikusudia. Falamma wada'atha, huyu mama alipokuja kuzaa mimba yake, qalat, alikuja kusema baada ya kuona kazaa nini, kazaa mtoto gani. Falamma wada'atha, alipozaa mimba yake, qalat, alisema rabbi inni wada'tuha untha, Mola wangu sivyo nilivyotarajia, mtoto wenyewe nimezaa wa kike. Yani lamma waladatha, baada ya kumzaa mtoto wake, qalat ala wajhi tahsiri, qalat ala wajhi tahassuri, alisema kwa njia ya kusikitika. Yani nasikitika, haikuja kama nilivyotarajia. Nitarajia nitapata mtoto wa kiume nimuandae awe ni mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo alisema ala wajhi tahassuri wal i'tidhari, na kutoa dharura yake kwa Allah. Nilikusudia kufanya jambo fulani Mola wangu, lakini mbona imekuwa tofauti? Ya Rabbi, e Mola wangu, innaha untha, mtoto wenyewe kumbe kaja wa kike. Qala Ibn Abbas, Bwana Abdullah ibn Abbas anasema innama qalat hadha li'annahu lam yakun yuqbal fi nadhri illa dhukur. Aliyasema maneno haya huyu mama kwa sababu hakubaliwi kuweka nadhiri ya kumtoa mtoto wakfu wa kutumikia dini ila watoto wawe wa kiume, lakini yeye kazaa wa kike. Faqabila Allahu Maryama, Allah akamkubali Maryam kwamba atafaa huyu. Qala taala, Allah mtukufu anasema huyu mama analalamika kwa alichokizaa, wallahu a'lamu bima wada'at, hali ya kuwa Allah anajua alichokizaa, na Allah bila shaka alikuwa anajua. Hapo mama anapoomba hajui kilichomo tumboni, lakini Allah kasikia kama alivyotabatul mwenyewe, alivyotabatal mwenyewe, sema wewe unasikia na unaona, unasikia na unajua. Kweli Allah kasikia na anajua. Anasema wallahu a'lamu bima wada'at, Allah anakijua alichokizaa. Yani wallahu a'lamu, Allah anajua zaidi bishai'i alladhi wada'at, kitu alichokizaa huyu mama. Qalat dhalika, amesema hivyo. Awalam taqulhu walaysa dhakar kal untha, wewe si umesema kwamba mwanamume si kama mwanamke? Alisema huyu mama huyu. Qalat dhalika, alisema huyu mama. Awalam taqulhu, si umesema Allah, walaysa dhakar kal untha, Mwanamme na majukumu yake na mwanamke na majukumu yake. Mwanamme si kama mwanamke. Kwa hiyo yako ya kufanya mwanamme na yako ya kufanya mwanamke. Yani laisa dhakar alladhi talabtuhu, si mwanamme ambaye nilikuwa ninatarajia kumpata nimpe hayo niliyokusudia kumpa, kal untha allati, kama huyu mwanamke ambaye uhibatha wahabatha, uliyenitunukia. Mwanamume niliyetarajia kumtwika majukumu hayo niliyokuahidi hayuko sawa na huyu mwanamke ambaye uhibatha, nimetunukiwa, nimepewa hiba. Bal hadhihi afdalu waljumlatani mu'taridatani min kalamihi ta'ala. Kuna tungo mbili zinaingiliana kutokana na kauli yake Allah mtukufu, ta'dhiman li sha'ni hadhihi almawluda. Allah amesema baada ya mama kusema aliyoyasema, ukizungumza aliyoyasema Allah na aliyoyasema huyu mama ni kuonyesha utukufu wa jambo ambalo Subhanahu wa Ta'ala ameliandaa kwa mtoto huyu aliyezaliwa. Dua ya mama kaikubali, japokuwa malengo na majukumu aliyoyapanga mama hayatotekelezeka kwa huyu, lakini Allah anao mpango wa kumfanyia huyu huyu ayafikie hayo malengo. Kwa hiyo Allah akakubali dua ya mama ya huyu mtoto wa kike. Wa ma'allaqa biha min azaimil umuri, Allah pia alikuwa anajua aliyoyaweka hapa katika mambo makubwa makubwa matukufu matukufu. Wajaalaha wabnaha ayatan lilalamin, amekubali dua ya mama mke wa Imran na atamtumia mtoto huyu kwa maombi ya mama yake, amjalie huyu mtoto wa kike na atakachokizaa awe ni aya, muujiza lilalamin, kwa walimwengu. Kwa hiyo huyu huyu wa kike atafaa kwa hilo ulilokusudia, ndo maana yake. Wa inni samaituha Maryam, mama anasema bado kumwambia Mola wake, mimi nimempa jina mtoto huyu ataitwa Maryam, anaitwa Maryam, jina lake Maryam. Wa inni, na mimi, samaituha Maryam, nimempa jina Maryam. Mama Hanna anasema mwanangu nimempa jina Maryam. Min tatimma mikalami imraati Imrana, hapa ndiyo kutimiza maneno aliyoyasema mke wa Imran Hanna. Wal aslu, asili ya maneno yake anakusudia kusema inni wada'tuha untha wa inni samaituha Maryam, nimezaa mtoto wa kike na nimempa jina Maryam. Yani nimempa jina huyu mtoto wa kike Maryam. Wa maanahu, na kwa lugha yao wana Waisraeli hao, kwa lugha yao waliokuwa wanatumia, fi lughatihim, yani maanahu fi lughatihim, maana yake hilo jina kwa lugha yao, maana yake alabidatu khadimatu rabbi. Maryam maana yake alabidatu, huyo atakuwa ni mtu wa ibada, khadimatu rabbi, mtumishi wa Allah, mtumishi wa Bwana, mtumishi wa Mola. Kama alivyokusudia sema nitamlea hivyo hivyo awe ni mtu wa ibada na kumtumikia Mola wake Maryam. Wa inni u'idhuha bika, jengine akaendelea mama kuomba kwa Allah, wa inni, na mimi, u'idhuha bika, ninamlinda kwako Mola wangu mtoto huyu, wa dhurriyataha, na akiwa mkubwa akipata watoto ninamlinda kwako na kizazi chake atakachozaa, mina shaitani rajim, wewe umlinde mtoto huyu na atakachokizaa na shaitani aliyebaidishwa na rehema zako. Yani ujiruha, ninamtakia kinga mtoto huyu, bihifdhika, kwa hifadhi yako, yani umuhifadhi Allah, wa auladaha, na watoto wake atakaozaa, min sharri shaitani rajim, uwalinde na shari ya shaitani aliyekosa radhi ya Allah.
Fastajaba Allahu laha, Allah alimuitikia huyu mama dua zake. Fastajaba Allahu laha dhalik, Allah alimuitikia huyu mama dua zake hizo. Qala taala, kuthibitisha kuwa Allah kaitikia dua zake, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasan, amemtakabalia dua zake mama huyu Mola wake. Mola wake kamkubalia dua zake kwa kumkubalia kwema, kakubaliwa hasa aliyoyaomba. Qabalaha Allahu qabulan hasana, Allah kamkubalia kumkubalia kwema, yani kakubaliwa sawa sawa kwa ujumla. Qala Ibn Abbas, Bwana Abdullah ibn Abbas amesema, salaka biha tariqa suadai, mama huyu alimpitisha mtoto wake huyo aliyemzaa njia wanazopita watu wema, yani kamlea, kamwandaa, akawa ni mtu mwenye kumjua Mola wake, akapata maarifatullahi tangu mdogo, na akaishi katika maisha ya uchamungu. Na kwa baraka ya dua alizoombewa, msaada wa Allah pia ukawa upo katika huyu mtoto, kakuwa makuzi mazuri ya kimwili na kiakili, na akajituma sana katika kufanya ibada. Ulimi wake umaji kwa kumtaja Allah saa zote. Wa ambataha nabatan hasana, na Allah akamkuza makuzi mazuri vile vile, yani rabbaha, Allah amemlea mtoto huyu tarbiyatan kamilatan, malezi yaliyokamilika. Wanashaaha tanshiatan salih, na akawa anamkuza makuzi mazuri pia, yani alikuwa anakuwa haraka haraka, na kama anavyokuwa mwili wake na akili yake ikawa inakuwa hivyo hivyo. Wakafalaha Zakaria, malezi ya mtoto huyu yalisimamiwa na Zakaria. Zakaria ndo kamlea mtoto huyu baada ya Imrani kuwa hayuko tena duniani. Yani jaala Zakaria kafilan laha, amemjalia Allah Zakaria ambaye naye pia ni mtume huyu. Zakaria ndo akawa mlezi wa mtoto huyu. Wa mutaahidan lilqiyami bimasalihiha, na Zakaria ndiye aliyekuwa anasimamia mahitaji yake, mahitaji ya anaelelewa. Zakaria ndo dhamana, ndo mlezi wake. Tena yote yale anayohitajia Zakaria ndo alikuwa dhamana. Hata idha balaghat, mpaka alipofikia mtoto huyu mablagha nisai, umri wa wanawake, yani alipopata ukubwa wake. Hata idha balaghat mablagha nisai, alipofikia umri wake kwamba sasa ni mwanamke. Inzawat fi mihrabiha, alijitenga katika chumba chake maalum cha kufanyia ibada zake. Tataabadu llaha, akawa anamwabudu Allah. Mihrab ni sehemu ambayo iko mahsusi kwa ajili ya ibada tu. Kwa hiyo mwenyewe akimaliza shughuli zake za kawaida za kifamilia za kimaisha, basi anakaa sehemu kwa ajili ya ibada. Zakaria wakati huo akimhitaji, anakwenda kwenye sehemu yake hiyo kuangalia kuna mahitaji gani anahitajika, ana shida gani. Kullama dakhala alaiha Zakaria, lakini cha ajabu Zakaria kila akiingia kwenda kumsalimia huyu mtoto, wakati huo kishakuwa mkubwa. Kullama dakhala alaiha Zakaria almihraba, Zakaria kila akiingia kwenye ile sehemu ya huyu binti ya ibada, wajada indaha rizqa, Zakaria huwa anakuta vyakula, matunda. Inasemekana kwamba kuna matunda ya musimu anayakuta mle ndani, lakini cha ajabu ni kwamba haya matunda katika mwaka hupatikana musimu wa baridi. Yeye siku hiyo kaenda musimu wa joto, matunda haya hayajazaliwa, hayapo hata huko sokoni huyakuti, anayakuta mle ndani. Kitu cha ajabu alichokiona hicho. Au matunda ya wakati wa joto anakuja kuyakuta ndani wakati wa msimu wa baridi.
Anayekuja kuleta huduma hizi humu ndani nani? Maana hizi bidhaa humu hata huko sokoni nikenda hakuna hizi. Hichi ndio kilichomshangaza Zakaria. Kullama dakhala alaiha Zakaria hujrataha, kila Zakaria akiingia kwenye chumba chake Maryam, wa makana ibadatiha, akenda kwenye sehemu anazofanyia ibada zake, wajada indaha fakihatan wa taama, anakuta kwa huyu binti kuna matunda ya aina mbalimbali na chakula, chakula already prepared, anakuta chakula na matunda. Qala Mujahidun, mmoja kati ya wanawachuoni Mujahidi amesema, wajada indaha fakihata saifi fi shitai, alikuwa anakuta matunda yanayovunwa kwa wingi wakati wa baridi, yeye anayakuta wakati wa joto. Akiingia wakati wa joto hukuta matunda ambayo aghlabu huwa yanavunwa msimu wa baridi, na akiingia wakati wa baridi anakuta mle matunda yanayovunwa msimu wa joto, hapo mjini hayapo. Wajada indaha, Zakaria anakuta kwa Maryam fakihata saifi fi shitai, matunda ya kusi anayakuta wakati wa kaskazi, wa fakihata shitai fi saifi, na matunda ya wakati wa kaskazi anayakuta wakati wa kusi. Qala ya Maryamu anna laki hadha, akawa anahoji kwa sababu yeye ndo dhamana na huyu mtoto wa kike. Mariamu, hivi vitu unatoa wapi? Anakuletea nani? Ilianzaanzaje? Hebu nipe maelezo. Yani min aina laki hadha, hivi vitu wewe unapata wapi mtoto wa kike? Qalat, akawa anajibu huwa min indillahi, hivi vinatoka kwa Allah. Si anapiga adhkari zake bwana, na adhkari hazimtupi mtu kama zinatoka moyoni, mambo yake yanakuwa rahisi tu. Qalat, anasema huwa min indillahi, unavyoviona hapa vinatoka kwa Allah. Inna Allaha yarzuqu man yashau bighairi hisab, Allah humruzuku katika waja wake anayemtaka kwa sababu ambayo aliyeruzukiwa hata haitegemei. Watu wanatajirika kwa biashara ndogo ndogo tu, mtaji mdogo anaanza, lakini Allah akakusudia ampandishe, anakuwa tajiri kwa sababu ya mtaji wa shilingi 20,000. Imezaa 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 mpaka akafanya mabiashara ya mamilioni, hakutegemea. Na mwingine ana mamilioni akajituma we, akatafuta wataalamu, akajikuta anafilisika tu, hapandi juu. Allah ndo anaendesha, anapandisha na kushusha, anaweka na kuondoa. Mefahamiana? Kwa hiyo Allah humruzuku anayemtaka pasi na hisabu, pasi na kutegemewa. Kuna watu wanasomewa na digrii za uchumi, lakini nyumba hana, anakaa kwenye chumba cha kupanga, anatumwa na kuajiriwa na watu hawakusoma. Yeye mwenye elimu anatumwa na watu ambao hata hawakusoma kama yeye, anatumwa, kaajiriwa, analipwa mshahara wa kijungujiko. Hasa mchumi, profesa wa uchumi, lakini mwingine kaishia form 4 kaacha masomo, au mwingine hatayo mabanda hana, lakini ana pesa, tajiri. Allah hufanya anavyotaka. Yale anajibu huyu mtoto, qalat huwa min indillahi, haya unayoona hapa yanatokana na Allah. Inna Allaha yarzuqu man yashau bighairi hisab, Allah humruzuku amtakaye kwa sababu ambayo mtu hata hakuitarajia. Yani rizqan wasi'an, Allah humpa mja wake riziki za kutosheleza, riziki nyingi, bighairi jahdin wala taabu, pasi na kujituma sana wala kujichosha. Wengine wanakaa nyumbani tu na kompyuta zao wakafanya biashara za mamilioni. Mwingine anayetumia nguvu zake anaamka mapema kwenda sokoni kubeba rumbesa za mbatata, yaani anafanya kazi ya nguvu tangu asubuhi mpaka saa 9, akiamka cha kesho hana. Nguvu nyingi katumia, pato lake dogo. Mwingine hata hana nguvu aliyotumia, ana Kompyuta yake au simu yake ya mkononi, anafanya biashara kwa kubonyeza bonyeza tu, anaingiza mamilioni ya pesa. Ndio Allah anavyofanya. Kwa hiyo Zakaria baada ya kupata jawabu hii, na kwa sababu kashiba kakinai uhalisia wa huyu mtoto na anajua uwezo wa Allah, akapata na yeye kitu wivu, akahusudu hichi ambacho Allah anakifanya kwa huyu mtoto. Hunalika daa Zakaria rabba. Baada ya kupata jawabu hiyo kwa mtoto huyu wa kike, papo hapo Zakaria na yeye akenda akasimama kuomba, akamuomba Mola wake. Hunalika, papo hapo, daa Zakaria rabbahu, Zakaria naye akahamasika kumuomba Mola wake. Yani fi dhalika alwaqti, katika wakati huo huo aliyoshangaa na kuuliza maswali akapata jawabu yake. Katika wakati huo huo alladhi raa fihi Zakaria karamatallahi, wakati ambao Zakaria kwa macho yake kaona ukarimu wa Allah li Maryam, anaomkirimu mja wake mtoto wa kike Maryam. Alichokiona Zakaria kikamsukuma na yeye aombe, anamfahamu Mola wake. Daa rabbahu, Zakaria naye akasimama kumwomba Mola wake, mutawassilan wa mutadarrian, kamuomba kwa kutawassal alichokiona, kama unavyomneemesha mja wako huyu, na Allah na wewe unasikia maombi ya wanaokuomba, na mimi ninakuomba basi. Kwa unyenyekevu kabisa akaelekea Zakaria kwa Mola wake akaomba. Qala, akasema Zakaria, rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba, Mola wangu na mimi nakuomba unipe mtoto mwema. Na Zakaria wakati huo ni mtu mzima, lakini hajapata mtoto. Anaye mkewe naye kizee vivyo hivyo, lakini hawajaruzukiwa mtoto umri wao wote wa ujana, hana mtoto. Kalea mtoto huyu, akaona kwa mapenzi yaliyokuwa nayo na huyu mtoto, akaona na yeye aombe kwa Allah apewe na yeye wa kwake mtoto. Qala, akasema Zakaria, rabbi, ewe Bwana, habli, nitunukie na mimi, nipe hiba, min ladunka, kutokana na maamuzi yako, kutoka kwako mwenyewe Allah, nipe hiba dhurriyatan tayyibatan, ya mtoto mwema, nipe mtoto mwema. Atini min indika waladan saliha, naomba unipe kutokana na ridhaa yako na maamuzi yako Mola wangu, unipe mtoto mwema. Hakusema mtoto mtoto tu, japo kilema au kama alivyoomba Remmy Ongala. Kasema nataka unipe na mimi mtoto mwema kutokana na maamuzi yako na hiba unazotoa. Wakana shaykhan kabira, wakati huo Zakaria alikuwa ni mtu mzima sana. Wa mraatuhu ajuzan, na mke wake alikuwa ni tasa. Wametumia ujana wao wote hawajapata mtoto. Wa mraatuhu ajuzan wa aqira, mke wake alikuwa ni mzee vile vile na alikuwa ni tasa, hajazaa. Wa maana tayyibatan, na maana ya maneno aliyotumia Zakaria, mtoto mwema. Tayyibatan maana yake salihatan, unipe mtoto mwema atakayekuwa anakutambua, anakuabudu, anakuheshimu. Mubarakatan, tena atakayebarikiwa. Nipe mtoto mwema mwenye baraka. Innaka samiu dua, wewe Mola wangu unasikia maombi. Innaka samiu dua, wewe Mola wangu unasikia maombi ya wenye kuomba. Yani innaka mujibu liduai man nadaka, wewe Allah unajibu au unasikia na kujibu dua za wale wanaokulingania kukuomba. Kwa leo tuweke hapa, tutakuja kuendelea na aya inayofuata kwenye darsa ijayo, ila kama ada narudia tena tafsiri ya neno kwa neno. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna Allaha astafa Adam, Allah amemteua Adam kwa zama zake awe na wadhifa wa unabii au rasul. Wa Nuhan, baadaye akaja akamteua na Nuhu kwa zama zake awe ni rasul kwa watu wake. Wa ala Ibrahim, ameiteua familia ya Ibrahim kwa zama zao. Wa ala Imrana, akaiteua na familia ya Imran ala alalamin, waliteuliwa hawa kwa nyakati zao, wao wakapewa wadhifa huo wakati wapo walimwengu wengine wengi wa Allah. Hawa ndo walioteuliwa. Sasa wewe ukipinga uteuzi wa Allah unajikomoa mwenyewe tu. Sasa sijaridhika, sikubali, simfuati, hiyo tena itakuwa juu yako, lakini Allah huteua, huchagua. Wewe ukiridhika, usiporidhika, hiari yako. Akawateua hawa wakati wa zama zao juu ya walimwengu wengine waliokuwa wanaishi zama hizo. Ila wakati wa Adam yeye ndo alikuwa wa kwanza, alikuwa kiongozi wa kile ambacho kilitokana na yeye, watoto wake awalee, awaongoze kwa mwongozo wa Mola wao aliyeumba. Dhurriyatan ba'daha min ba'din, hawa ni nasabu moja, ni vizazi vya baadhi yao kutokana na wengine, wamezaliana hawa, wanaungana kwenye nasabu. Wallahu samiun alim, na Allah ni mwenye kusikia na anajua, anasikia yanayosemwa na anajua wanachokusudia wasemaji. Idh qalat imra'atu Imran, kumbusha katika kitabu hichi aliposema mke wa Imran, Rabbi, alisema ewe Mola, inni nadhartu laka ma fi batni muharraran, mimi nimeweka nadhiri kwako kiumbe kilichomo tumboni mwangu na kijalia wakfu kiwe kinatumikia dini na ibada. Fataqabbal minni, basi nitakabalie dua yangu hii. Innaka anta samiul alim, hakika Allah wewe ni mwenye kusikia na unajua. Mama akaomba. Falamma wada'atha, alipokuja kuzaa mimba yake akaona mtoto aliyepata. Qalat, alisema rabbi inni wada'tuha untha, Mola wangu mimi nimezaa mtoto wa kike. Amesema hivyo kumwambia Mola wangu, nina nadhiri kwako, nilikusudia niliyokusudia, lakini nimepata mtoto wa kike. Wallahu a'lamu bima wada'at, Allah anajua alichokizaa. Yeye anasema kitu ambacho anayemwambia anakijua. Walaisa dhakaru kal untha, na mtoto wa kiume si sawa na wa kike. Yale niliyoyapanga yangefaa kwa mtoto wa kiume, lakini nimepata wa kike. Mtoto wa kike hawi sawa na wa kiume. Wa inni samaituha Maryam, mimi nimempa jina mtoto huyu anaitwa Maryam. Wa inni u'idhuha bika wa dhurriyataha minash shaitani rajim, na mimi ninamkinga mtoto huyu na atakachokizaa namkinga kwako aepushwe na shari ya shaitani aliyelaaniwa. Fatakabalaha rabbuha biqabulin hasanin, Mola wake akamkubalia vizuri tu, maombi yake yote hayo yamekubaliwa. Wa ambataha nabatan hasana, akamkuza mtoto huyu makuzi mazuri. Wakafalaha Zakaria, na mtoto huyu alilelewa na Zakaria. Kullama dakhala alaiha Zakaria almihrab, Zakaria kila akiingia kwenye chumba cha ibada cha huyu mtoto alipokushakuwa mkubwa sasa, wajada indaha rizqa, Zakaria hukuta riziki kwenye chumba cha huyu mtoto. Qala, alikuwa anahoji, ya Maryam, ewe Maryam, anna laki hadha, unapata wapi hivi vitu? Qalat, akawa anajibu, huwa min indillahi, hivi vinatoka kwa Allah. Inna Allaha yarzuku man yashau bighairi hisab, Allah humruzuku amtakaye pasi na yeye mwenyewe kutarajia. Hunalika daa Zakaria rabbahu, papo hapo Zakaria naye akahamasika kumuomba Mola wake, akamuomba Mola wake. Qala, akasema kwenye maombi yake, rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba, Mola wangu naomba unipe kutokana nawe mtoto mwema.
Innaka samiu dua, hakika wewe unasikia dua za wenye kuomba, na kuomba na mie mtoto. Wallahu a'lam wa ala hadha alqadri akif. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tutarudi nyuma mwanzo mkoanza kule kwenye kada. Kuna baadhi ya waja wanakuwa wanapata mitihani ya maradhi, na kasema Mungu kakadiria, lakini mja huyu huwa anasikitika anapokwenda pengine kuangaliwa na watu nyumbani, anasema kwamba najua itakuwa Mungu ananitia adabu niliyoyafanya, au pengine pana mtu mtaani watu wanalalamika, hatufugi hapa, hatuvuni, fulani anafanya anavyotaka. Hii itakuwa ni adabu ambayo kamtia Mwenyezi Mungu katika hiyo kadari. Je, watu hao hawapati makosa kwa Mwenyezi Mungu? Hawa wanaolalamika na hawa wanaosema katika kadari hiyo, hawa hawaingilii kadari ya Allah?
Wanakosea. Akili humshawishi mtu kutokana na ushahidi wa mazingira aseme anayoyasema, lakini akiambiwa athibitishe atashindwa kuthibitisha. Sasa usiongee kitu ambacho ukidadisiwa utashindwa kutoa uthibitisho. Na unachotakiwa kama muumini ni kuamini kadari ya Allah kwenye mambo ya kheri na ya shari. Kwa hiyo kama tunavyojifunza kwa kupitia hizi aya, taka ulinzi kwa Allah akulinde, na unaposibiwa basi muombe Allah shifa kwa njia zinazofaa, lakini usituhumu jambo kwa mtu ambaye ukiambiwa thibitisha huwezi kuthibitisha. Ni dhana yako tu. Imani inatufunza tuishi hivi. Wallahu a'lam.
Awepo mtu. Na la mwisho namaliza, nilipata kusikia kwamba majini na wanadamu wanafanya ibada walizofaradhishiwa na Mwenyezi Mungu, lakini na malaika wanafanya, kuna ibada zinaitwa tawadhu. Ni ibada gani
Naam.
hizo? Ibada za tawadhu ndio ibada gani? Sababu nimesikia wanatofautiana kwenye ibada, majini na binadamu na malaika.
Haya. Malaika ni viumbe wa Allah, la yasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun, hawamwasi Allah kwa chochote anachowaamrisha na hawafanyi nusunusu, wanafanya kamili kila wanachoagizwa. Lakini malaika wao hawana matamanio, hawako kama sisi binadamu na majini. Ndio tumepewa akili na tukapewa matamanio. Malaika wana akili lakini hawana matamanio, wala hawako wanaume na wanawake kama sisi, hawazaliani. Allah huumba tu hivi hivi, anawaumba wanakuwa tayari. Nafahamiana. Wanyama wamepewa matamanio lakini hawana akili. Kwa hiyo wanayoyafanya yako katika ile kadari ya Allah, hawaambiwi wanapata dhambi, vile ndo walivyokadiriwa. Lakini sisi binadamu ambao tumeumbwa tukapewa akili, tukapewa na matamanio, halafu tukawekwa huru na tuna khiari. Malaika hawana uhuru na khiari ya kufanya watakavyo, sio? Umenifahamu? Lakini wao wakishushiwa agizo ni kutekeleza agizo kama walivyoshushiwa. Sisi wewe unaambiwa swali, unasema sasa hivi Mungu mwenyewe ajua nilivyochoka, atanisame. Usizidi basi, Mungu mwenyewe anajua jinsi nilivyoathirika kwa huyu demu, atanisame. Wewe na mimi ndo tuko hivyo, ushanifahamu? Kwa hiyo ibada za malaika ndio kama hivyo unavyosema za tawadhu, wao ni kupewa agizo na wakatekeleza kama walivyoagizwa. Wewe unachuja kile utakachosisitizwa sana, utaangalia faida yake ya duniani huyoni, utakisema hakina maana, utatupilia mbali, lakini imehimizwa sana. Kile utakachoonywa sana, bwana, hiyo hatari, unaangalia kuna vijimaslahi vya dunia, Basi wewe unaenda japo kukonga moyo tu nitafurahi, basi wewe unaenda kufurahi, kumbe unaingia mashakani. Lakini kwa sababu uko huru na una hiari, mara nyingi tunasema hapa, ukienda kwenye lililokatazwa hakuna nguvu itakayotumika kukuzuia, utakwenda na litafanyika lile unalokusudia. Rekodi tu ipo, umefanya. Huko tunakokwenda tunaenda kukuta sasa matokeo. Malaika hawako kama sisi na wanyama pia hawako kama sisi, japokuwa kibiolojia tunaitwa na sie wanyama. Sio usema wanasayansi binadamu ni mnyama. Kwa hiyo unyama wetu na sisi ndio unatupelekesha hivi.
Hawa wanyama ndio wao.
Naam.
Nitaka nifahamu hapa mlezi wa Maryam huyu Nabii Zakaria ni kama nani yake?
Mbona una haraka? Bado hatujesha, huu mtiririko mrefu. Usichupe chupe ukaingia kule, utapata kujua jawabu hapa hapa mwenyewe. Utapata jawabu na utaridhika, au huji tena baada ya leo. Inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana zidna ilman wa hikman warzuqna fahman bifadlika ya latif. Wa'allimna ma la na'lam wa fahimna ma la nafham innaka anta rabbana wa antal hakam wa innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.